Kiukweli nimewashangaa Watanzania kwa sababu Watanzania waliripoti mpaka Instagram ikaitoa picha yangu, lakini baada ya kuposti kuwaelewesha, yani na kuambia hebu nionyesheni wapi mliona uchi, ni kama tena wote wamerudi tena kusema kwamba oh, kama vile nimeonewa. Kwa hiyo saa nyingine Watanzania hawajielewi wenyewe. Unajua watu wanaposhangaa wengi, watu watakapokipinga kitu wengi, kwa hiyo hata serikali yenyewe inaweza ikasukumwa na watu, kwa sababu watu ndo serikali.
Okay, fine. Baada ya kuposti ile picha na mambo akatokea, ukaitwa polisi, wakachukua simu yako ya milioni 3, lalamika hivyo, ni simu ni hela kubwa. Sasa baadaye, baada ya polisi kuchukua hiyo simu, juzi umeweza kulalamika kwamba polisi kila siku naenda nenda rudi nenda rudi, lakini mwisho wa siku hawajakupa kile simu yako ambayo ulitakiwa uipate. Ni haki yako pia kuipata, kama ni kesi ifike mwisho au kama hukumu unapata ieleweke hivyo. Baada ya kuposti ile picha, impact gani ambayo ulipata maybe kutoka polisi au wao hawakupata ile mushkeli yote baada ya kuweza kufunguka mambo yale?
Sijapata chochote na sitegemei mazuri sana kwa sababu naenda kuripoti next Friday. Sijui polisi wataichukuliaje ile posti na wataniambia nini tena. Kwa hiyo niko tu yani nasubiria kama vile nasubiria kunyongwa.
Okay, fine. Nashukuru sana dada. Haya.